Tuelekee huko mkoani Mwanza ambapo jeshi la polisi wilayani Nyamagana mkoani Mwanza limelazimika kuufukua mwili wa marehemu Galinde Masumbuko, mkazi wa Buchosa wilayani Sengerema, ambao ulichukuliwa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwenye hospitali ya Sekou Toure na kuzikwa kimakosa na watu wengine katika makaburi ya Nyashana yaliyopo jijini humo.
Hatua hiyo imekuja kufuatia ndugu wa marehemu kufika kwenye chumba cha kuhifadhia miili ya marehemu katika hospitali hiyo na kukuta mwili wa ndugu yao umechukuliwa na kwenda kuzikwa na watu wengine. Tujiunge na mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza kwa taarifa zaidi.
Mapambazuko ya siku na mkasa wa aina yake. Mkasa wenyewe ni wa ndugu wa marehemu Galinde Masumbuko, mkazi wa Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza, kufika kwenye chumba cha kuhifadhia miili ya marehemu kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure na kukuta mwili wa ndugu yao haupo. Hali hiyo inasababisha ndugu hao wa marehemu kupatwa na taharuki, ambapo baada ya muda inabainika kuwa mwili huo ulichukuliwa kimakosa na kuzikwa na ndugu wa marehemu Saidi Musa kwenye makaburi ya Nyashana jijini Mwanza.
Sasa tumekuja leo kufuatilia mwili wa marehemu, tumekuta yani mwili haupo, wameshachukua wengine wakaacha wa kwao.
Tunaona mwili mwingine, inasemekana marehemu huyo alichukuliwa jana akapelekwa kwenye familia isiyo na akazikwa kinyume na taratibu.
Kufuatia sintofahamu hiyo, ndugu wa marehemu hao wanakutana kwenye kikao cha faragha na uongozi wa hospitali ya Sekou Toure na kukubaliana mwili wa Masumbuko ambaye mazishi yake yalifanyika siku ya Jumanne kwenye makaburi ya Nyashana ufukuliwe. Baadhi ya wakazi wa Nyashana walioshiriki kwenye mazishi hayo nao wanajikuta wakipigwa na butwaa baada ya kushuhudia mwili huo ukifukuliwa na jeshi la polisi wilayani Nyamagana.
Kwenye ule mwili walivyoleta sisi hatukuona, yenyewe ni Waislamu. Sisi hatukuona.
Labda wangeweka pale nje tukashuhudia, ili lisingetokea hata kuja kufukiwa, kwa sababu labda baadhi ya majirani wangetambua hilo.
Huyu jirani ni jirani yetu yale na mtoto. Sasa tunashangaa juzi ndio tukapewa taarifa eti mtu tuliyemzika sio huyu.
Nilishindwa kutambua ni kwa nini tumezika mwili sio wa kwetu, wakati wazazi wake ndio wale walienda kumchukua. Hapo sikuweza kupata jibu.
Mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Onesmo Lukendera pamoja na mganga mfawidhi wa hospitali ya Sekou Toure Dr. Bahati Msaki hawakuwa tayari kuzungumzia tukio hilo ambalo kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Justus Kamugisha amelihusisha na uzembe.
Ni swala la umakini tu. Ni swala la umakini tu kwamba watu wawe makini. Wakishakuwa makini katika maeneo mbalimbali hata mochwari na kadhalika, vitu vya namna hii havitatokea, ambavyo vikishatokea makosa ya namna hii yakishatokea inaleta gharama kubwa sana katika kuweza kwa mfano kufukua maiti. Huwezi kushamzika mtu, huwezi kumfukua, lazima taratibu za kisheria zifuatwe.
Mwili wa marehemu Galinde Masumbuko baada ya kufukuliwa unatarajiwa kuzikwa wilayani Sengerema, huku mazishi ya Saidi Musa ambaye mwili wake bado upo hospitalini ukitarajiwa kuzikwa Mabatini jijini Mwanza. Amicus Butunga, TBC Mwanza.